Yangu. Yaani hapo usije umenikasirikia. Nimekaa hapa ofisini kwako, saluni yako inachosha dada. Ah, una moyo kukaa hapa muda wote. Vipi maana naona hapo umenibadilishia sura ndugu yangu. Unaweza nitaacha kuomba hela? Hata siachi. Maana yake yule mzee alikuwa anaonekana ana miela mpaka anachanganyikiwa. Sasa mimi hapa ndugu yangu hata sitaki hela nyingi. Cha kwanza ni hapo naomba unisaidie hela ya Bolt. Afu nikishafika nyumbani nipate na kawaini. Basi. Yaani hata shilingi 50,000 haifiki.
Ah. Hivi unaweza ukaamini kwamba yule mzee mimi kanipa shilingi 5,000 tu.
Uwe koku. 5,000? Ah, yaani wewe maana yake umeliwa kwa shilingi 5,000.
Maria, heshima. Heshima.
Sasa kwa mazingira yapi? Mbona yule mzee anaonekana na miela? Ametunywesha pale tumekunywa mpaka basi. Ila unajua anajaribu kuwaza hapa. Hivi Koku na mtoto wa mjini wako wote, hivi yule mzee amekushindwaje wewe? Umeshindwa kumtilia hata kitu yule akalala jamani.
Hivi Maria, wewe unavyonijua mimi kwamba naweza tu nikafika pale nikakaa nikajua kabisa kwamba nikitoka hapa nitapewa shilingi 5,000 afu nikae tu. Nikae tu ni relax hivi yani. Mimi nimefanya kila kitu. Lakini yule mzee baby, hapa mjini sio vijana tu ni matapeli, mpaka wazee. Ah. Sawa, sikia. Mimi najua kukaa hapa pamekuchosha sana. Na naelewa kwa sababu hivi sio vitu vyako. Lakini haya mengine mimi nitafix. Ila kwa leo naomba niache.
5,000 shogangu. Ah, pole.
Lakini mume wangu, mimi najua kweli unatoka, lakini nakuomba uwe kurudi. Mimi leo nataka kula chakula na wewe. Nitaandaa chakula, nitakusubiria, sitokula mpaka utakapofika.
Oh, safi mke wangu, wala usijali. Kwanza nimefurahi sana kuona umebadilika kiasi hicho baby. Mpaka unaniambia utapika na niwahi kurudi tule pamoja. Hakika nitawahi kurudi kwa ajili yako. Kwa sababu nakupenda mke wangu na unafikiri unajua. Kweli kabisa. Basi baadaye usijali.
Sawa. Ila mume wangu, nilikuwa nakwambia hivi, kuna zile hela ziko kwenye kabati. Nilikuwa naomba nizitumie.
Ah, mke wangu, lakini zile dola nyingi sana. Na ulikuwa unataka kuzifanyia nini?
Mume wangu, nilikuwa nataka ruksa yako kwanza. Hicho ambacho nataka kukifanya nitakwambia.
Na kwa kuwa hata kipindi ambacho ulikuwa unanikwaza mara nyingi, bado nilikuwa nakufanyia vile ambavyo napenda. Sasa sembuse leo umenifurahisha baby. Chukua zile fedha kwa sababu natafuta kwa ajili yako. Fanya unavyotaka. Sawa baby.
Asante mume wangu.
Okay.
Asante, basi wewe kurudi.
Ah, haina shida.
Nitakumisi. Bye.
Okay.
Mpenzi, kwa hutaki kuongea na mimi? Sasa wewe hapo kitu gani ambacho hukijui jamani? Kila kitu nimekwambia. Ile sio ndoa kama unavyofikiria. Ile ni ndoa ya mpango. Ameniahidi kabla hajanioa. Tumeingia kabisa kwenye mkataba. Atanipa nyumba, gari na kiwanja. Kama unavyojua maisha yako, huna chochote japokuwa una muonekano mzuri. Kwa hiyo ni kama vitu vitatusaidia.
Wewe mwanangu ndio umeona ndio fimbo kunichapia uongo.
Sio hivyo.
I'm a man. Unajua kitu ambacho ukijui mimi ni mwanaume.
Alafu kama mwanaume anahitaji respect. Alafu usiishi kwa mimi na kimazoea yani. Unajua kivyovyote vile hata kama unafanya chochote lazima uone na mwanaume wangu, alafu mwanaume wangu anahitaji uhuru na mimi. Lakini vitu vingine kama jana ni ile tunakimbizana kimbizana pale ile. Hiyo inanikata unajua.
Sasa baby, hapo kitu gani wewe uelewi? Ni jambo tu la muda. Wewe huwezi kusubiri. Usije ukaniharibia yani.
Hebu onyesha vitendo basi. Iko unachokisema natakiwa uonyeshe, alafu mimi ni behave. Nione kweli mwanamke wangu anapita njia hizi, anapita njia hizi. Sawa. Tulivyoachana alikupa hela.
Amenipa nitakupa, lakini sasa yani unapokuwa unakuja kuja karibu unaniharibia.
Hapo ndo umenifurahisha. Hiyo amenipa nitakupa. Hapo ndo nimesikia utamu utamu utamu. Hapo ndo nimesikia raha. Nguvu za kiume zimerudi.
Ngoja nikwambie, umesikia? Hii harusi ni ya ndugu yangu kabisa. Na mimi nataka harusi wewe ya tofauti. Kwa sababu nimepewa hela ya MC mmoja, lakini nataka kama MC watatu ndio muweze kuendesha sherehe hii. Hapa akisema MC Nikiniko, hapa akisema Garabi, huko MC Peter, huko MC Jackson Kichogo, wanasema vizuri. Hapa akisema mwanangu MC Jimmy, bonge la sherehe unakaa vizuri. Hapa akisema MC Haleluya, tumemaliza. Unasemaje bwana? Sherehe itafanikia pale ukumbi wa G5 Social Hall Kimara pale, sio mchezo. Kaka, hii sherehe ndugu yangu kabisa. Nyinyi ndugu zangu bwana. Sema nimefurahi sana ndugu zangu, nimefurahi sana. Basi haina taabu. Haina taabu. Ndugu yangu.
Ah, sekaka.
Wewe mtu na baraka wewe. Wewe mtu baraka, wengine wamezaliwa, wewe umeumbwa.
Da.
Sio mchezo kaka.
Sekaka, nashukuru sana.
Jambo lako na heri. Kwa sababu sasa kila mtu tukimwambia, ukimgusa tu harusi yako anasema huyu jambo la ndugu yangu nitakuwepo. Kwa hiyo jambo lako utakuwa na watu wengi sana, acha Dr. Cheni, yani wote wanangania kuwepo kwa harusi yako.
Du.
Kama wanakujua vile.
Ase kaka.
Eh?
Kwa namna ambavyo nimekusikia kwenye simu, namna ambavyo unalipambania jambo langu, yani mimi roho yangu nyeupe kabisa yani sina shida wala shaka na wewe yani.
Ndio maana nasema nikimbie kwa sababu najua nikija hapa lazima nitaokota. Hiyo pesa nitaka kunipa, toa 10,000 baki nayo na baki wewe nipe tu. Wewe si ndugu yangu.
Da, ase kaka. Ndugu yangu. Awali ya yote nikushukuru kwa kuweza kuja. Najua imekuwa ni ghafla sana lakini nakushukuru sana kwa kuweza kuja. La pili, mimi ni kushukuru kwa namna ambavyo unalipambania jambo langu. Kwa kweli yani unanitia moyo sana. Sasa kaka, mimi kwa jambo nimekuitia kidogo, nilikuwa naomba msaada wako. Ni kuhusiana na huyu shemeji yako. Unajua kabla hatujaanza huu mchakato wa masuala ya ndoa, nilimwahidi kwamba nitampatia gari. Sasa da, aisee amekuwa ananikalia sana kooni. Ananikalia sana kooni, gari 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 gari, ananisumbua sana. Sasa nimekuita ili nikuulize kama je, naweza nikapata gari ya haraka haraka kidogo angalau nimtulize huyu.
Sikiza nikwambie kaka. Mimi huko ndo mpeleka kwangu. Unajua kule haya mengine nafanya lakini nafanya tu ila kwangu huku kwangu ndo huku. Ukitaka mashamba, ukitaka magari, ukitaka nyumba, hapa mjini ukitaka mpaka watu, umetaka mwanamke, umetaka chochote mimi nafanya. Yaani hiyo ndo kazi yangu. Yaani Vasco da Gama limepatikana huko. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio na wasiwasi. Kunisha magari, mimi rafiki yangu wengi sana na magari, wana mayadi. Biashara zao ni kuchukua magari Japani kuleta hapa Tanzania. Tena unauza kwa bei rahisi sana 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 sana. Rafiki zangu wengi wana magari. Kina Doto magari, Shabani magari, Kaino magari, Kasimu magari, Kidani magari. Yaani hapa kina Machungwa magari. Yaani ninavyokuambia hapa sasa nikitoka nampigia jamaa yangu mmoja Kidani magari. Mtu fulani hivi ana mandevu hatari kama Savimbi. Huyo mtu balaa huyo. Ni mtu wa kumiliki sana magari. Kimpigia simu moja tu, tukaenda lazima tuchukue gari ndugu yangu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sio na sasa hivi wewe ushafanya matumizi mengi sana ya harusi. Hataki tena tuwe hela nyingi kununua mwanamke gari. Twende pale tukakope. Mwelo gari milioni 27, watu milioni 4, milioni 5, tunaweka pale afu nyingine tunalipa kidogo kidogo. Mambo mazuri afu hela nyingine unaitoa unaitia kwenye harusi huku. Watu wale, wanywe, wagaragale, wafe. Si umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo swala gari usio na wasiwasi, kwangu mimi nilipata.
Sawa sawa.
Wewe cha kufanya, wewe niambie uko unataka kwa lini?
Sawa. Hivi ndani ya siku tatu naweza kupata?
Hiyo imeisha. Na mimi nataka nijue tu hivyo, hiyo imeisha. Gari umepata. Wewe sasa hivi unataka kuoa. Haitakiwi sasa hivi uanze kutoa matumizi makubwa kununua magari ya kifahari. Wewe nisikize. Gari ya milioni 27 tunatoa kwanza milioni 4, milioni 5, afu nyingine unakuwa unalipa kidogo kidogo kila mwezi. Hilo jambo kuna shida gani?
Mimi nikitoka hapa nachokifanya, nampigia jamaa yangu nilokuambia, nampigia Dani magari. Na nikiona bwana Dani kuna 1 2 3 4 5. Sijui umeelewa bwana? Tunakwenda pale kesho asubuhi au kesho kutwa. Tukienda pale wewe andaa tu mzigo. Andaa kama milioni 4 kako, kama milioni 5 kako, weka andaa. Tukifika pale una keshi nyingine unaandikisha, unalipa kidogo kidogo. Hela zingine unazitia kwenye harusi. Watu wale, wanywe, washibe, walewe mpaka wafe. Kwa jambo gani kaka? Si limeisha hilo?
Sasa kaka, nashukuru sana ise.
Haina pesa kwako.
Nakukubali wewe.
Sasa bwana mimi nilikuwa sio mkali sana hapa. Kama ilikuwa ni hili imeshaisha hilo.
Sawa, nimeisha, ni hilo tu.
Basi wewe mimi nafikiri tutawasiliana wakati mwingine.
Haina shida.
Mimi nimeshaka sawa, nitakupigia kati ya kesho kutwa tutaenda hadi kuangalia hizo gari. Sawa ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Unapata gari mpya kabisa na kila jina kila kitu kwako.
Haina shida.
Ah, shukrani sana bwana.
Poa ise.
Samahani. Habari yako?
Salama.
Naitwa Mo.
Koko.
Nice name. Nimefurahi kufahamu. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Yeah.
Okay. Sawa. Kama hutojali, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
No, sina simu.
Why?
Hivyo tu, sina.
It's okay. Nitakupigia kwenye simu yangu. No, no, no. Usiwe na mashaka yoyote. Kuwa na amani kabisa. Thank you.
Ehe, Samu, umepata nyumba?
Nyumba ziko nyingi sana unajua. Yaani kusema ukweli nyumba za kupanga hazina idadi. Inategemea unataka nyumba eneo gani na nyumba ya aina gani. Lakini swala la nyumba, nyumba ziko nyingi na madalali wako wa kutosha mpenzi. Hilo sio swali.
Sasa Samu, yaani wewe ndo unajiuliza tena ukae wapi na kati wewe ndo nimekupa jukumu la kutafuta nyumba. Tafuta madalali wa kuonyesha nyumba nzuri tuweze kulipia.
Shida ni wewe mpenzi. Hujanikabidhi pesa. Nikabidhi pesa mpenzi wangu, ili inapopatikana nyumba nilipie nyumba, nikuite tuweze kuishi pamoja kama vile ambavyo tumepanga. Sasa wewe pesa hujanipa, nitalipiaje nyumba?
Samu, acha wasiwasi. Nimekuambia tafuta nyumba kisha niambie umepata nyumba nitakutumia pesa.
Kwa kunipa keshi kama uniamini, sio?
Sio kwamba sikuamini Samu, mimi nitawezaje kuwa na hela kwenye mikono kila wakati? Hela iko benki. Tafuta nyumba mimi nikakutolea hela ukalipie. Samu, sikiza nikwambie. Tafuta nyumba kwa lengo la mimi na wewe kuishi pamoja. Hayo mengine niachie mimi. Tutaishije? Tutafanyaje? Hilo ni jukumu langu. Wewe tafuta tu nyumba ya kuishi mimi na wewe.
Nafurahi sana unavyonijali na jinsi unavyotekeleza mahitaji yako.
Fanya
Kiukweli najihisi mwanaume mwenye bahati sana kwa kukutana na wewe. Lakini vipi kuhusu mume wako, itakuwaje?
hapo ndo unapokosea. Tuko kwenye mazungumzo mazuri, unamuingiza mume wangu. Yaani kwa yote ambayo nayafanya kwako bado unaweza kumweka mume wangu mbele. Angekuwa ni wa kwangu ningekuwa nachukua pesa huko na kuletea wewe. Hebu jiongeze basi Samu. Sio kila wakati tu mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Sawa, nitakapopata nyumba nzuri ambayo nahisi itatufaa, nitakwambia mpenzi, nitumie pesa tuweze kulipia, alafu maisha mengine yaendelee.
Ila ndo ulikuwa umeliacha.
Acha kufuatilia maisha yangu. Mimi ndio chaguo la mama yako na mimi ndio baba yako. Una baba mwingine. Na ukiendelea kuniita mimi nyanya chungu, nitakukatakata nikulie na ugali. Salama bitch.
Halo. Uko poa? Haya, pande zipi? Ushapata nyumba? Ni nzuri. Maeneo gani? Wewe tikia tu. Mimi sihitaji kukaa nyumba za ovyo. Tuachane na hiyo. Mimi najua kuna kiasi ambacho umebaki nacho hapo. Sasa hicho kiasi ulichobaki nacho, hakikisha tunapata furniture. Alafu mimi namsubiria huyu mshua arudi hapa, kuna kiasi cha pesa nahitaji anipatie. Si unajua hatuwezi kuishi bila pesa na tunahitaji kuanza maisha. Inabidi uwe mvumilivu. Ndio. Unajua nimeshachoka. Natamani muda wowote niwe pembeni yako. Na nimemisi sana, natamani uwe unakula chakula changu wakati wote na sio mama ntilie tena ama kujipikia pikia. Ndio. Hamna, unajua ukimpenda mtu unatamani umfanyie kila kitu.
Ndio mboga ya leo hii.
Yeah. Uipende?
Mimi napenda samaki samaki, michuzi michuzi, si unajua tena.
Sasa jamani, kuna mtu anapikaga matembele akala matembele matupu bila mboga nyingine? Eh? Toka lini? Lazima kuwe na mboga nyingine bwana. Jamani.
Alafu mama, mimi kina kitu kinanishangaza mpaka sasa hivi.
Kitu gani tena?
Yule jamaa tuliompa milioni 6 kwa ajili ya ununuzi wa ile nyumba. Kinachonishangaza mimi hatuna mkataba wa aina yoyote. Hivi inakuwaje hii?
Inakuwaje vipi sasa? Wewe ulikuwa wapi wakati namkabidhi pesa milioni 6? Ulikuwa wapi?
Kinachofanya mimi nishangae pale basi siku ile jamaa anataka kuturudishia pesa zetu. Wewe ukasema tulia, hili jambo tutaenda sawa. Wewe unatoa hela kirahisi rahisi. Eh? Au umelogwa?
Nimelogwa mimi? Mimi ndo nimelogwa?
Hey.
Sio wewe umelogwa. Wewe ndo umelogwa, sio mimi. Kwa sababu wewe ndo mtoto wa kiume ambaye unatakiwa kusimama imara popote tunapotumia pesa zetu. Si unanielewa wewe? Au wewe na wale mmeungana mmekuwa lenu moja ili muweze kunitapeli pesa zangu mimi? Kwa nini sasa? Kwa nini uje unilaumu? Kama kweli wewe ulikuwepo pale umesimama na mimi, kwa nini leo uje unilaumu mimi? Eh? Wewe na wale la kwenu moja.
Mimi nisingekuwa na mind ningekuwa nimeungana nao. Sasa basi, kinachofuata mimi na wewe twende kwa yule dalali ili akatufahamishe ile anapokaa.
Kumbe ile ulikuwa unalijua makelele ya nini sasa?
Usiwe mwepesi wa kutoa hela wewe.
Achana na mimi huko. Wewe mwenyewe mbona ushawahi kutapeliwa? Hujawahi kutapeliwa wewe? Siku moja unarudi hapa huna simu, huna hela, huna chochote. Utakuja mimi.
Karibu babangu.
Wazungu wanasema karibu is welcome.
Ni kweli.
Kishakaribia hapa kwangu, kwa wanangu, kwa sinipo.
Swadakta, karibu sana.
Haya, huyu mumeo Vasco nimemkuta.
Baba, saizi umkute mwana hapa na harakati zake hizo, saizi huwezi kumkuta baba. Katoka muda sana.
Huyu bwana atulie, utafikiri mtu alovaa nguo za ndani mbichi. Muda kama huu wa kutaradadi, wa kukaa mkayajenga, mkapanga, mkatafuta kizazi. Sasa mimi nimekuja hapa, hata mtoto akunikera hamna, wa kunisumbua hamna, kaingia engine room nikabana. Lakini sio shida, mimi hapa nyumbani kwangu kwa wanangu.
Ni kweli baba. Kwa kuwa umenikuta mimi hakuna kitakachoharibika. Ngoja nikakuandalie chochote kile.
Hebu tulia kwanza. Hivi unavyofikiria wewe utaniandalia nini?
Chai, juisi, maziwa.
Chai. At least ungeniandalia alkasusu mujarabu vile. Au juisi ya tende, au kama lile chuzi la pweza, le shata shata kula pweza.
Baba, mchuzi wa pweza sasa hivi mimi naona tungakuandalia kahawa babangu.
Basi niandalie sio kahawa, gahawa. Inatoka kwenye kalbi huko. Unasema gahawa.
Sawa baba.
Sunguru mwana maua. Kweli gahawa.
Yaani udalali leo tutupeleka kwa yule jamaa. Hatumwachi mpaka tugete pesa yetu.
Tumwache ili iweje sasa? Habari yako binti?
Salama, karibuni.
Mumeo yupo?
Mume wangu?
Ndiyo, mmeo unaishi naye hapa?
Hapana dada, mimi sijaolewa, naishi peke yangu.
Unaishi peke yako?
Ndiyo.
Wewe hapa hakuna dalali yoyote anaishi hapa?
Dalali? Dalali gani? Mimi nimehamia jana usiku hapa peke yangu na sijakuta mtu yoyote wala kitu chochote.
Unataka kuniambia kwamba dalali amehama hapa?
Hebu ngoja kwanza.
We koma, uwe na adabu. Wakati mwingine usipende kuingia kwenye vitu vya watu.
Okay. Samahani. Unaweza kutuelekeza alipohamia au alipokwenda kokote kule unapajua?
Eh? We mtoto ndio watoto 2000 hao. Twende.
Utamu wa gahawa unaendana na kikombe kile. Sasa mama mkwe,
Ndio.
nataka kukupa maneno hujawahi kuyasikia. Unajua mimi mkwe wako kwanza ninajiweza na energy kubwa. Isitoshe mimi mkwe nilikuwa baharia na nina mali nyingi na mishamba haisabiki. Yaani na mishamba huku Chanika huku akusemeki, Omboza akuhesabiki. Ukenda Marusembe, Bigwa, Nyamalonda, Mkiu, Njopeka mpaka unaenda Nyailongo, Kinene yote. Na hiyo mipaka yake lazima uende na pikipiki. Wanakaa Wasukuma tu kule, wanalima lima vibamia, lakini nishawaambia wasilime vitu ambavyo vya kuishi. Nataka unitafutie mtu ambaye alikuwa ana kodi kama yako wewe, awe na kodi zako hivi haribu kama wewe. Najua si vizuri kukwambia maneno kama haya kama wewe ni mkwe wangu, lakini pasipo wajibu nitakwambia. Unajua nikijiangalia, unajua mkwe mimi bado lover boy.
Playboy by midnight. Alafu zamani ujana wangu nilikuwa baharia. Natamani nipate mtu quality yako, umbile lako alivyo na mvuto kama wewe. Lakini hili jambo sijui kumwambia mumewe, hii tunazungumza mimi na wewe. Kwa sababu mimi nina mali nyingi sana, na mali zisizohamishika na kiasi kikubwa benki. Natafuta mtu wa kutumia, natafuta mtu wa kuchana life naye. Unajua mimi mkweo ni baharia, sisi ni mabaharia kitambo bwana. Alafu na energy nyingi na passion kila kitu, na nacheza dakika 120 na mikwaju ya penalty na press, yani na press tu. Mimi handsome bado wa zamani, lover boy wa zamani, playboy by midnight. Mimi mzee wa Ouagadougou, mzee wa Ntanamera, mzee wa Santana, baharia kitambo. Sasa kama huyu mtu utanitafutia ana kodi kama zako hizi, basi namkatia mimi heka nzima, haijalishi kama ya minanasi, michungwa, miembe, mikorosho au milimao au milimbilimbi, nampa tu kwa tendo moja tu, basi mimi namzawadia, nampa gift.
Sasa baba, kwa nini isiwe mimi? Kwa nini awe mwingine? Sasa mbona unashtuka?
Unasema kweli?
Ndiyo, umenisifia, umesema kodi kama zangu, yaani nina vitu vyako, si ndio? Yaani ukatoe mali zako sehemu nyingine na kati mimi nipo.
Na nakupa akiba maneno. Mume wako akili hana, mume wako za mwamwa ziuzwazo na ziliwazo, sijui nyingi zilikuwa zipi. Nimempambania kuhusu elimu, nimeforce, lakini hamna kitu.
Achana na hayo baba, tu tukajibie vyetu.
We,
Alafu baba, kuhusu mume wangu hakuna atakayemwambia. Kwa hiyo kama hakuna atakayemwambia na yeye hatokaa ajue.
kwani huku sikipo chumba cha wageni?
Kwa nini kiwe chumba cha wageni? Ushaamua kushare na mwanao, ushare naye kila kitu. Twende zetu tukajilie vyetu.